Wakenya wanasemaje?
Ha, Wakenya wamesema hapana.
Nini hiyo?
Ati sasa serikali imesema NHIF kwamba kulingana na kipato chako, kama wewe unapata vizuri zaidi uongezewe kiwango cha hela unachofaa kutoa kwa hazina ya NHIF. We Wakenya wamenyanyua mabango, na si Wakenya tu. Tumemwona sasa Papa Atwoli kwa mara ya kwanza, labda baada ya kipindi kirefu, labda niseme baada ya kipindi kirefu. Kwa mara ya kwanza Papa Atwoli baada ya kipindi kirefu amesimama na Wakenya akasema no, no. That one is supposed to come from the government. It is the government to plan itself and know how it will take care of its citizen. Matters health. Msirudi kwa mifuko ya wafanyikazi na kuwalazimisha watolewe hela za ziada eti kuingia kwa hazina hii ya NHIF.
Na unakumbuka jana nikiuliza, okay, wanasema kwamba wale wana kipato afadhali walipe zaidi. Nikauliza, na wao kuna kitu extra NHIF will cover? Is there anything extra that yeye na yeye atapata kwa kugharamia matibabu ya wengine? It is good kukuwa na kikapu cha kusaidiana kama Wakenya, lakini vile ambavyo Papa Atwoli anasema, it is the responsibility of the government kuwapatia mwananchi wake health services.
Yes. Huduma bora za afya, huduma bora za afya ni jukumu la serikali na si tafadhali.
Yes.
I think ni kwa sababu ya kuangalia Kenya, tuone venye tupo. Tuna ndugu zetu ambao wako huku juu, kuna ndugu zetu wengi wako huku chini, na serikali inajaribu kufanya kuwe na universal health coverage kwamba kila Mkenya, haijalishi unatokea kitongoji kipi, haijalishi unatokea mtaa upi wa mabanda, haijalishi una kipato ama hauna. Ikitokea kwamba kuna wale watu wenye in a day they make 30 bob, in a day they make 50 bob, hawana extra coin ya kusave kuingia kwa NHIF. Akiumwa, hiyo hazina iwe tu ina pesa tayari ambayo inaweza ikamgharamia mtu kama huyo.
Alafu pia tujiulize, hawa marais ambao wanataka kiti, NHIF iwe na huo mpangilio, alafu iwe na utaratibu. Kama ni baba ataingia Azimio, wajue vile Mkenya atapata huduma za afya.
Huduma za matibabu.
Kama ni Kenya Kwanza, DP ajue kwamba kitu cha kwanza lazima fix hii nchi ni health.
Yes sir.
Kwenye bajeti yetu zitengwe pesa za health. Hatukatai kuchangia, hatukatai contribute kwa NHIF, lakini tunauliza lazima kuwe na mpangilio.
Maalum. Asante kwa hilo Ateya, lakini pia tusisikie scandal. Ehe, tumakinike sana tusisikie scandal. Unajua? Tusisikie pia scandal kwa sababu itakuwa ni uchungu sana Wakenya wakiamua ndio ni sawa, wacha tuwasaidie ndugu zetu, pesa zitolewe. Kesho kesho kutwa NHIF billionaires.